Watazamaji wetu wa NYTV, karibu kutoka hapa katika kanisa la TAG Ubungo, yalipokuwa makao makuu ya TAG katika chuo cha Global University na Harvest. Tunakuletea mahafali hapa, yanafanyika mahafali ya 11 katika chuo hiki hii leo, na tunaona wahitimu hawa katika siku yao hii ya kuhitimu mafunzo yao na katika mahafali haya ambayo yanafanyika hivi leo. Kama unavyowaona wanaingia hawa wahitimu katika chuo hiki cha Global University na Global Bible College, wakiwa tayari kabisa kwa ajili ya kuikabili kazi ambayo wameitwa na Bwana kwenda kuifanya. Na ni jambo la kufurahisha na kutia moyo kwamba tunaona watu ambao wako tayari kwa ajili ya kusukuma gurudumu la Injili kusonga mbele na tayari kumpango wa ujenzi wa ufalme wa Mungu kuwa tayari. Mtazamaji wetu wa NYTV, kama unavyowaona, naam, tunakukaribisha sasa kuingia ndani kushiriki pamoja nao katika ibada hii nzuri ya mahafali haya. Kumbuka ni mahafali ya 11 hii leo katika chuo hiki cha Global Harvest Bible College, lakini pia Global University. Kama wanavyowaona wanapanda tayari madhabahuni kwa ajili ya kuhitimisha shughuli hii. Na hawa ni viongozi ambao watakuwepo. Tunamuona pia yuko katibu wetu mkuu wa kanisa la TAG katika kuiendesha na kuikamilisha shughuli ya leo. Karibu tushiriki pamoja katika ibada hii, tutakuwa wote. Mimi ni Neema Mushi. Na pia wanaingia sasa, kama unavyoona wahitimu walengwa hasa katika siku ya leo wanaingia wakiwa na furaha na nyuso za furaha na utayari kwa ajili sasa ya kwenda kuifanya kazi ambayo wamekusudia kuifanya au wameitiwa kuifanya, na wako tayari kabisa kwa ajili ya kulisukuma mbele gurudumu la Injili. Lakini wako pia wageni waalikwa kwa ajili ya kusherekea pamoja nao, watu ambao wako kwa ajili ya kuwapokea wapendwa wao, kuwapongeza. Wengine ni wake za wachungaji, lakini wengine ni waume zao, wengine ndugu zao. Wako tayari kwa ajili ya kuwapongeza na kwa ajili ya kukamilisha shughuli hii ya leo. Ni furaha sana katika mpango wa ujenzi wa ufalme wa Mungu, kwa sababu tunaona vyombo ambavyo viko tayari kwa ajili ya kuifanya kazi ya Bwana. Mtazamaji wa NYTV, mimi ni Neema Mushi na kukaribisha namna tutakuwa pamoja katika kuikamilisha siku ya leo. Karibu sasa katika ibada ndani tuweze kuendelea na shughuli yote katika siku ya leo. Karibu.
Basi wakati huu kwa mujibu wa ratiba yetu, ni heshima yangu kumkaribisha mkuu wa chuo kwa ajili ya kumleta mgeni rasmi kuanzisha mahafali haya au kutoa tamko kwa ajili ya kufungua mahafali.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa kama mwakilishi wa askofu mkuu, naliunda kusanyiko hili kuwa mahafali ya 11 ya Global Harvest Bible College na Global University.
Bwana Yesu asifiwe. Mahafali yetu sasa imekwisha kuanza rasmi. Tumshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Wakati huo ni kumkaribisha mwenyekiti wetu wa bodi aweze kuomba na kuanza shughuli zetu rasmi. Karibu baba.
Mpendwa Katibu Mkuu, mpendwa Katibu Mkuu, mpendwa Katibu wa Idara ya Elimu, mpendwa Mkuu wa Chuo cha Global University na mkuu wa chuo cha Global Harvest, wapendwa wajumbe wote wa bodi na wageni wote, kwa niaba ya bodi ya vyuo hivi viwili ninawakaribisha rasmi katika sherehe hii ya siku ya leo. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, ninaliinua na kulitukuza jina lako. Wewe ndiwe Mungu wetu, wewe ndiwe Baba yetu, wewe ndiwe tumaini letu. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa ulinzi wako. Baba, umekuwa pamoja nasi. Watoto wako wamesafiri kutoka maeneo mbalimbali kuja mahali hapa. Baba, umetulinda, umetufikisha salama. Tunakushukuru hata kwa ajili ya wahitimu ambao siku ya leo wanakwenda kuhitimu masomo yao. Baba, umekuwa pamoja nao tangu walipoanza masomo haya, umewalinda, umewatunza, na leo Baba wanakwenda kuhitimu. Baba wa rehema, tunakualika mahali hapa, weza wako na nguvu zako ukatawale mahali hapa. Roho Mtakatifu, karibu mahali hapa ukatuongoze. Kila jambo litakaloendelea mahali hapa likawe sawasawa na mapenzi ya Mungu na kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu. Nami ninaomba haya ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, na wote tuseme amen.
Amen. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Amen. Makofi tena. Asante sana. Niombe meza kuu tuweze kuketi. Meza kuu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na mbele yetu wapo maharusi wetu ambao ndio wamesababisha siku ya leo iweze kuwa kama ilivyo. Tunawaona wamependeza na ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Hebu tumshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele kwa ajili ya wapendwa wetu wanaohitimu siku ya leo. Basi Mungu awabariki. Niombe muweze kuketi, na wakati huo niombe kwaya kwa ajili ya wimbo mmoja, wakati mkuu wa chuo atakuwa akijiandaa kwa ajili ya utambulisho.
Twakuhitaji Bwana, ufanye jambo jipya moyoni, katika pendo lako tutumike hapo. Twakuhitaji Bwana, ufanye jambo jipya moyoni, katika pendo lako
Wake
Watumishi wake.
Kama milima ile,
Kama milima
milima ile
inavyouzunguka mji wa Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watumishi wake.
mji ule, ndivyo wewe Bwana Ehe,
Haleluya! Makofi kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.